Haleluya, haleluya. Mpenzi mwanafamilia wa maombi ya ukombozi, Mungu akubariki sana. Nichukue nafasi kukualika asubuhi ya leo, asubuhi yenye neema, asubuhi yenye kibali. Nichukue nafasi kabisa kwanza tumshukuru Roho Mtakatifu kwa kutupenda, kwa kutupa neema tena asubuhi ya leo. Wengi walilala lakini hawakuweza kuamka. Mimi na wewe tumepata tena kibali cha kuamka tukiwa wenye nguvu na yenye afya njema. Wacha tumtukuze Mungu. Ungana pamoja na mimi popote pale ulipo, tumtukuze Mungu asubuhi ya leo. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninakutukuza sana kwa sababu ya asubuhi ya leo, asubuhi nzuri, asubuhi ya baraka. Baba, umetupa tena upendeleo watoto wako, tumeamka tukiwa wenye nguvu na wenye afya njema. Baba, tunanyenyekea mbele zako Roho Mtakatifu, maana tunajua sisi ni wakosaji mbele zako. Baba, tunaomba rehema, utusamee asubuhi ya leo na kututakasa kwa damu yako ya thamani. Sisi ni waovu, e Bwana, tunahitaji rehema zako. Tunasogea chini ya kiti chako cha rehema, kiti chako cha enzi. Baba, tukisihi rehema zako asubuhi ya leo, tutakase tena, tusafishe tena kwa damu yako ya thamani, damu inenayo mema, damu ya ushindi, damu ya neema, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tupe kibali tena asubuhi ya leo, tusimame tena watoto wako. Tupe upendeleo tena Bwana, tusimame tena mbele zako. Roho Mtakatifu uliye mwaminifu na uliye mwema, utukufu wako na enzi ni zako asubuhi ya leo. Asante Bwana Yesu kwa kutupa tena neema na kibali cha kutusimamisha kama watumishi wako. Pokea sifa Mungu wetu mwema, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Na comment asema amina, andika amina. Unapofanya hivyo unajiunganisha na neema ya maombi ya asubuhi ya leo. Nichukue nafasi kwanza kabisa, kama ndio nafungulia channel hii, anaungana nawe ni Prophet Thadeo, na Mungu ametupa neema. Nikuombe sana kusubscribe channel hii ili uweze kupata maombi ya kila siku asubuhi na zaburi za ulinzi majira ya usiku. Maombi ambayo yamekuwa ni ya baraka sana, yakigusa maelfu ya watu, watu wakipona, watu wakifunguliwa, watu wakiwekwa huru. Lakini unaweza pia ukawa unakutana na changamoto mbalimbali na unatamani kushare pamoja na mimi. Ninaomba unitumie changamoto zako kupitia namba ya hapo kwenye skrini ya WhatsApp ya kupitia 0679645759. Lakini pia inawezekana kabisa unatamani kujoin katika group letu la maombi. Basi tumia namba ya WhatsApp, omba kuunganisha na group letu la maombi, uweze kupata maombi ambayo yanaendelea kwenye group letu, na imekuwa ni maombi ya baraka, watu wakishuhudia ishara na miujiza na maajabu makubwa sana kupitia maombi haya. Ni muhimu sana unaposikiliza, ni muhimu sana usisikilize peke yako. Usisikilize peke yako. Ujumbe huu wape na rafiki zako, wape na ndugu yako, mpe na jamaa yako, mpelekee taarifa hii, copy link, share, peleka kwa watu wengi zaidi. Unapofanya hivyo unawagusa watu wengi sana. Kumbuka kila siku asubuhi unapogusa mtu mwingine ukaongeza mtu mwingine, umehubiri Injili, umefikia watu wengi sana. Kumbuka na mwingine atakayesikia maombi haya atapokea na itakuwa ni neema sana kwenye ufalme wa Mungu. Na ni muhimu sana, kati ya jambo muhimu ambalo watu wengi wamelisahau ni kuomba pasipo kutoa sadaka. Na hii ni changamoto kubwa sana. Na usiwe miongoni mwa waombaji wanaotamka tu maneno bila dhabihu. Kila siku asubuhi weka agano. Biblia inasema anatafuta watu ambao wamefanya agano na yeye kupitia dhabihu. Kwenye ile Zaburi sura ile 50. Unapofanya maombi ukiwa umebeba dhabihu yako na agano la dhabihu yako kila siku asubuhi, utaona milango mikubwa ikifunguka sana kuliko kawaida. Wale ambao wamesimama na maombi haya na sadaka zao wameona mkono wa Mungu ukidhibitika kwa namna ya ajabu sana. Kwa hiyo nichukue nafasi kukuomba, unaposikiliza maombi, weka sadaka yako kupitia namba ya sadaka ya 0756934903 na utaona Mungu akikubariki sana. Namba ya Vodacom, na ukiwa nje ya nchi anza +255, itakuwa ni baraka nyingi kwa Bwana. Asubuhi ya leo Mungu ametupa neema, na neema hii ni kubwa sana. Natamani tuweze kushiriki pamoja katika neema hii. Asubuhi ya leo Bwana ametupa neema, na natamani tupitie kidogo kwa maandiko haya ambayo naamini Roho Mtakatifu ataenda kusema na wewe jambo kubwa sana.
Kwenye kile kitabu cha Zaburi 102 na mstari ule wa 23. Ni mstari mmoja tu lakini umebeba nguvu kubwa sana. Biblia inasema amezipunguza nguvu zangu njiani, amezifupisha siku zangu. Naomba urudie. Zaburi 102:23. Amezipunguza nguvu zangu njiani, amezifupisha njia siku zangu. Sasa nataka nikupe siri moja kubwa sana ya kiroho. Siri hii inaudhihirisha uwezo wa Mungu kwa namna ya kipekee. Siri ambayo nataka nikupe ni namna ambavyo shetani anafanya kazi kwa siri ya kuwapunguzia watu nguvu. Ya kuwapunguzia watu nguvu. Na kati ya vitu ambavyo shetani anavitumia kwa kasi sana ni kuwapunguzia watu nguvu. Nguvu ndiyo hatima. Nguvu ndiyo neema. Nguvu ndiyo mafanikio ya mtu. Nguvu ndiyo ushindi wa mtu. Nguvu ndiyo kibali cha mtu. Nguvu ndiyo prosperity ya mtu. Kwa hiyo shetani ili afanye kazi, jambo la kwanza huwa anawapunguzia watu nguvu. Akisha kupunguzia nguvu, anaweza kukuteka. Akisha kupunguzia nguvu, ataharibu ndoto zako. Akisha kupunguzia nguvu, ataharibu maisha yako. Sasa Daudi aligundua, akasema amezipunguza nguvu zangu njiani. Kwenye safari yako ya mafanikio, usipokuwa makini, utashangaa umepunguziwa nguvu bila wewe kujua. Kuna watu leo hii walikuwa wanapiga hatua kubwa ya kufanikiwa, lakini walishangaa ghafla mafanikio yao yamerudi, mafanikio yao yamerudi chini, na hawakujua nini kilifanyika. Kumbe adui tayari ashawapunguzia nguvu. Kuna watu leo walikuwa wameinuka sana, lakini ghafla wakashangaa kuinuka kwao kumepoa, wameshuka kiwango, kumbe hawakujua kama wamepunguziwa nguvu. Kuna watu ambao walikuwa na neema kubwa sana, lakini hawakujua, ghafla wakashangaa ile neema inatoweka, kumbe tayari katika ulimwengu wa roho wamepunguziwa nguvu. Shetani ana nguvu kadhaa ambazo anaweza kuzipunguza kwenye maisha ya mtu. Namba moja, huwa anapunguza ndani yako nguvu ya kuomba. Kama ulikuwa na nguvu ya kuomba, unashangaa ile nguvu ya kuomba tena hauna. Na ukikosa nguvu ya kuomba, maana yake tayari shetani ameshakuweza katika ulimwengu wa roho. Na kama umekuwa na tatizo hili, naomba unitumie WhatsApp ili tuweze kusaidia ili kurudisha nguvu yako ya maombi. Lakini kitu cha pili ambacho shetani anakifanya kwa ukubwa ni kukupunguzia nguvu ya kutoa sadaka. Kumbuka, kitu kikubwa sana ambacho kinaleta mafanikio ya mtu au kuinuliwa kwa mtu ni kiwango ambacho anapanda zile sadaka zake. Sasa shetani akishagundua wewe ni mtoaji, na ukitoa ndio kumebeba baraka, utoaji ndio umebeba ufunguo wa pesa, ufunguo wa mafanikio, ufunguo wa kuinuliwa, ufunguo wa uzao, ufunguo wa maisha yako, yaani ufunguo uko kwenye sadaka. Kwa hiyo anakupunguzia nguvu. Kama ulikuwa unatoa sadaka, unashangaa ile nguvu tena ya kutoa sadaka unashangaa hauna. Ukianza kuona unapunguzwa nguvu kwenye utoaji wa sadaka, ujue tayari shetani ameshakupunguzia nguvu, anataka kuharibu hatima. Leo kwa ufupi nataka nizungumze juu ya vitu hivyo viwili. Kama umepunguziwa nguvu kwenye maombi na kama umepunguziwa nguvu kwenye sadaka, uwe na uhakika utaanza kurudi nyuma pasipo wewe kujua.
Na ndio maana kati ya vitu unahitaji kuviomba ni Mungu kukuongezea nguvu, kwa sababu shetani huwa anapunguza nguvu. Kuna watu leo mlikuwa mmeinuka, nguvu zenu sasa hivi zimepunguzwa, maisha yenu yameharibiwa. Kuna watu unasikia ulikuwa unapiga hatua lakini hatua zako zimeharibika. Ulikuwa unakwenda mbio lakini unashangaa huwezi kwenda mbio kwa sababu umepunguziwa nguvu. Ndio maana nasema umezipunguza nguvu zangu. Asubuhi ya leo Mungu amenipa upako wa kufanya maombi maalum wa wewe kupokea nguvu mpya. Hiyo nguvu ambayo itakuwezesha kwenda tena kwenye viwango vingine. Nataka nikwambie siri moja ambayo wachawi na waganga washirikina wanatumia. Wanatumia sana kutafuta nguvu ili waweze kuteka nguvu za wengine. Kuna watu ambao leo hii maisha yao yalikuwa yameshafanikiwa lakini ghafla wameharibiwa. Kuna watu walienda mahali wakapunguza nguvu zako. Fikiri, naweza kuangalia kwenye kitabu kile cha Hesabu sura 22 mpaka sura 23, utaenda utakutana na kina Balaam na Baraki. Waliona taifa la Israeli linakuja, wakaanza kulishambulia ili kuwapunguzia nguvu jamaa wale, ili kuwamaliza katika taifa. Maana alisema ya kwamba ninaona wanaokuja wana nguvu kunishinda mimi. Umeelewa? Soma vizuri Hesabu 22 na Hesabu 23. Uone namna ambavyo shetani hutumia mbinu kupunguza nguvu za watu. Asubuhi ya leo nina neema. Kama walipunguza nguvu zako, nataka asubuhi ya leo nguvu yako irudi katika jina la Yesu aliye hai. Kwenye kitabu cha Matendo 1 sura ya 8 anasema, nanyi mtapokea nguvu akisha kujilia juu yenu Roho Mtakatifu. Natamani asubuhi ya leo Mungu akurudishie nguvu zako ambazo zimepunguza kiroho. Na kama unataka kurudisha nguvu zako, iwe ni nguvu za kuomba, iwe ni nguvu za utoaji, ili uweze kwenda kwenye viwango vikubwa vya mafanikio, lazima uwe na sadaka maalum. Sadaka hiyo maalum, maombi peke yake hayatoshi wewe kukurudishia nguvu. Ni sadaka maalum kwa sababu walioondoa nguvu yako walitumia sadaka. Na wewe tumia sadaka, anza kumwambia Mungu, ninatoa sadaka hii, ninaomba nguvu zangu zilizopunguzwa zirudi, nguvu zangu za mafanikio zirudi. Na utashangaa kuna nguvu ya Mungu utaanza kuipokea. Nguvu ndio itakao kupeleka kwenye hatima. Nguvu ndio itakao kupeleka kwenye neema. Nguvu ndio itakao kupeleka kwenye ndoto zako. Nataka wale watu ambao wanasema asubuhi ya leo, nataka kila nguvu zangu zilizopunguza zirudi. Saa hii kamata sadaka yako na inua mkono wako, sema: Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, shetani kwa ila zake amepunguza nguvu zangu, na leo nimesikia sauti ya kwamba nguvu zangu zimepungua, nami ndani yangu ninaona Baba, nguvu zangu zimepungua. Baba, nahitaji nguvu zako tena asubuhi ya leo ninapoinua sadaka hii mbele zako Baba, usiniache. Nguvu zangu zilizopunguzwa Baba ziongeze katika jina la Yesu. Anza kuomba, mwambie Baba, nahitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuja juu yako saa hii, na wewe utapokea nguvu, utaanza kuwa mtu mpya, utaanza kutembea kwa kiwango. Inua mikono yako, anza kutamka, mwambie Yesu, niongezee nguvu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba juu ya mama huyu, juu ya binti huyu, juu ya kijana huyu, Baba muongeze nguvu katika jina la Yesu. Baba, mjaze nguvu zako. Robo sandaramakoria roshakarabasata rosandaramakoria yakarabasata. Baba, muongeze nguvu, ongeza nguvu binti huyu, ongeza nguvu mama huyu kwa jina la Yesu. Ramando saka ribaba sandaraba rosakarababa rianda ramasoko riababa shanda manara shaka. Baba, muongeze nguvu, ongeza nguvu binti huyu, ongeza nguvu mama huyu, ongeza nguvu kijana huyu kwa jina la Yesu. Baba, Baba, ongeza nguvu ya kumpeleka kwenye ndoto, ya kumpeleka kwenye neema, ya kumpeleka kwenye utukufu katika jina la Yesu. Mando sakaraba riabo santaraba resekerere riamamandoro saka rababasa ranarababa rikanarabo riabo sataraba mandarababash Reseterere riamandoro sata makoria baba riantoro sata riamando saka rababa shanda riabo sakara resekere. Ongeza nguvu, ongeze nguvu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Omba maombi haya ya Yesu kuongeza nguvu, omba unarudia. Na wewe ambaye unayo sadaka yako ipande kwenye namba hii ya 0756 934 903. Baba kuongezee nguvu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana, nikutakia asubuhi njema. Pokea nguvu ya maongezeko, nguvu ya kufanikiwa. Neema ya Yesu iwe juu yako. Nikukaribishe sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi hapa hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania, ambako mamia na maelfu ya watu wanakusanyika kumuona Yesu Kristo mtenda miujiza kutoka nje na ndani ya nchi. Mungu akubariki. Shalom, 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 shalom.